Pale polisi wana tabia kuchukua fingerprint. Wanachukua nini? Wanachukua nini? Ulishawahi kujiuliza kwa nini wanachukua fingerprint? Ha? Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja watoto, na mnisikie vizuri. Zile fingerprint wanazozichukua polisi haziishii pale. Mnaelewa watoto wazuri eh? Zinaenda mbali. Unapoomba kazi, umefanya interview, umechekechwa, umepata, si ndio eh? Huwa tunaenda sehemu tunaingiza nini? Sasa kama wewe una historia ya kijinai, inamaanisha fingerprint yako iko pale, siko kwenye mtandao mle. Ukiingiza tu inapiga pipi. Wakifungua wanakuta huyu alishakutwa na kesi ya kubaka. Bado una kazi? Kuna mtu anataka kuajiri mbakaji? Hakuna, si ndio? Sasa basi mjue ya kwamba katika umri wenu mnapokuwa shuleni, tunzeni fingerprint zenu zisiingie katika jinai. Mnatunzaje? Kwa kutotenda makosa, sawa eh? Wakili msomi amesema watoto siku hizi wanatumika, wanapenyezwa kwenye madirisha. Hizo kesi zipo, ninazo. Unamwona mtoto ni mdogo, miaka 10, 12, lakini katika washtakiwa wako washtakiwa 10, yale mengine ni mababa mtu mzima. Ukija kusikiza kesi, kumbe walifika kwenye dirisha wakakata hii nondo, kamebaki katundu. Si watu wamelala au wamesafiri? Huyo mtoto hapa sinampitisha. Akiingia ndani, kama ni dirishani, anaenda anafungua mlango. Wazee wanaingia, wanakomba komba vitu, wanaondoka, si ndio? Wamemhusisha mtoto katika kutenda kosa. Wanapofikishwa mahakamani, na mtoto ni miongoni mwao.